Raia hawa wamejikuta katikati ya mapigano baina ya Armenia na Azerbaijan. Mataifa hayo mawili yanapigana kuhusu umiliki wa eneo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh. Kituo cha televisheni ya umma katika mji mkuu wa eneo hilo lililojitenga kilionyesha kanda hii ya video ya baada ya mashambulizi makali kutoka kwa vikosi vya Azerbaijan.
Ինչ վիճակում պիտի լինենք։ Անքուն, վախից, այ որ էսպես պիտի լինի, չենք քնում, ցուրտ, լույս չկա, պադվալում ջուր չկա, ջուր չկա, տուալետ չկա, ոչ մի բան չկա։ Աշխարհին օգնեն, որ խաղաղություն տա աշխարհը մեզ։
Հիմա էլ տղաս ու փեսաս են կռվում։ Երեխեքս սաղ մենակ եմ մնացել։
Katika upande mwingine, raia wa Azerbaijan pia wamekuwa wakishambuliwa kutoka Armenia wanaoungwa mkono na vikosi vinavyotaka kujitenga.
Başımıza, yəni çox dəhşətli, faciəli bir hadisə idi. Bütün nə qədər Allah Taala insan ömrü verirsə, ömrünün sonuna qədər unudulmayacaq bir şeydir bu. Elə bir xatirələrdə, yaddaşlarda qalacaq bir şeydir. Şükür yenə gələn malımıza gəldi, balamıza dəyməsin.
Idadi ya waliofariki kutokana na machafuko hayo imeongezeka na kupindukia watu 240 wakiwemo raia 30. Katika siku zilizopita, vijiji vya Iran vilivyoko mpakani pia vilishambuliwa. Mapigano kati ya Armenia na Azerbaijan yalianza wiki iliyopita na yamegeuka kuwa mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu machafuko yao ya miaka ya 1990 ambapo takriban watu 30,000 waliuawa. Pande zote mbili zimekataa miito ya kimataifa ya kusitisha vita.